Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko kwenye maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni ya sita kufanyika hapa nchini baada ya kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964. Sensa nyingine zilifanyika katika miaka ya 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Sensa ya mwaka 2022 itafanyika katika kipindi cha utekelezaji wa mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa katika mzunguko wa miaka ya 2020 ambao umeanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2024. Madhumuni ya kufanya sensa ya watu na makazi. Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi ambayo zitasaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yatasaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mipango ya maendeleo iliyokusudiwa kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umasikini wa Watanzania. Utofauti kati ya sensa ya mwaka 2012 na sensa ya mwaka 2022. Utofauti wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 umejikita kwenye ubunifu na matumizi ya teknolojia ya kisasa zaidi ikilinganishwa na sensa nyingine zilizopita.
Watumiaji watakaotumia mfumo huu ni watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi ili kuweza kufuatilia zoezi la sensa katika maeneo yao wanayosimamia. Faida ya mfumo huu ni pamoja na kufuatilia au kupata maendeleo ya mdadisi wakati wa zoezi la sensa, lakini pia mfumo huu unatoa taarifa za kiwango kilichofikiwa wakati wa kuhesabu watu pamoja na makazi kwa njia ya graph, kwa njia ya ramani na majedwali ili kuweza kurahisisha au kujua ni wapi kazi inaendelea vizuri na wapi kazi haifanyiki vizuri na wapi nguvu iongezwe ili kuleta ufanisi wa zoezi la sensa.
Hali ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi kwa kawaida huwa katika awamu kuu tatu ambazo ni kabla ya kuhesabiwa watu, wakati wa kuhesabiwa watu na baada ya kuhesabu watu. Kutokana na awamu hizo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ipo katika hatua ya kwanza ya kipindi cha kabla ya kuhesabu watu. Shughuli za maandalizi ambazo zimeshafanyika katika kipindi hiki ni pamoja na utengaji wa maeneo ya kijiografia ya kuhesabu watu. Hadi kufikia Agosti 31 mwaka 2021, vitongoji vilivyo katika jumla ya wilaya 35 kati ya wilaya 139 sawa na asilimia 25, mipaka yake imehakikiwa na kutengwa kama maeneo ya kuhesabia watu. Serikali imejipanga kuongeza nguvu kazi ya vijana uwandani ili kuhakikisha kuwa kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu inakamilika mwezi Machi 2022 ili kutoa fursa ya maandalizi mengine ya sensa. Uandaaji na uzinduzi wa mkakati wa usimamizi na utekelezaji wa sensa.
Hivyo ni zoezi linalohitaji dhamira na utashi wa kisiasa wa uongozi wa nchi, na kwa nchi yetu katika hilo hatuna shida, tumedhamiria.
Wa usimamizi na utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkakati huu ulizinduliwa rasmi tarehe 22 Mei mwaka 2021 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022. Uundaji wa kamati za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa kuwa sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa, serikali imeunda kamati za sensa katika ngazi mbalimbali za utawala kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa shughuli za sensa katika maeneo husika. Kamati hizi zimeundwa katika ngazi ya taifa hadi ngazi ya kitongoji au mtaa. Kamisa wa sensa. Kulingana na muundo wa sensa, kuna makamisa wawili wa sensa, mmoja kutoka Tanzania bara na mwingine kutoka Tanzania Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania bara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa kamisa wa sensa. Na kwa upande wa Tanzania Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amemteua Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza kuwa kamisa wa sensa kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Utayarishaji wa madodoso, miongozo na nyenzo nyingine za sensa. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itatumia madodoso makuu manne ili kukidhi mahitaji makubwa ya takwimu yaliyopo nchini ikilinganishwa na sensa iliyopita. Madodoso yatakayotumika kwenye sensa ya mwaka 2022 ni kama ifuatavyo: Dodoso la msingi la sensa, dodoso la jamii, dodoso la majengo, dodoso la anwani ya makazi. Uundaji wa mpango mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni moja ya nyenzo muhimu sana za sensa. Mkakati huu umeandaliwa mahususi katika mwongozo kutekeleza shughuli za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kupata ushiriki wa kutosha kutoka kwa wadau wote wakiwemo wananchi kwa ujumla. Mkakati utatumika kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu zoezi la sensa na hivyo kuwepo kwa hatua za pamoja za kutatua matatizo na kuzifanyia masahihisho changamoto zilizojitokeza katika mchakato huu. Mkakati huu unadhamiria kujenga jamii shirikishi na kuandaa mazingira mazuri ya kisiasa katika awamu zote tatu za utekelezaji wa sensa kupitia shughuli mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kitongoji au mtaa au shehia. Mkakati huu utazinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Septemba mwaka 2021. Sensa ya majaribio. Ili kuweza kupima kwa kiasi gani serikali imejiandaa kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sensa ya majaribio inatakiwa kufanyika mwaka mmoja kamili kabla ya zoezi la sensa kulingana na miongozo ya Umoja wa Mataifa. Dhumuni kuu la kufanya sensa ya majaribio ni kupima ukamilifu wa mfumo mzima unaotegemewa kutumika kwenye zoezi kuu la sensa. Kwa sasa zoezi la ukusanyaji wa taarifa za sensa ya majaribio linaendelea katika mikoa 13 ya Tanzania bara na mikoa mitano ya Tanzania Zanzibar. Zoezi hili lilitanguliwa na mafunzo kwa wasimamizi na makarani kuanzia tarehe 16 Agosti mwaka 2021 hadi Septemba 4 mwaka 2021. Washiriki wengine wa mafunzo walikuwa ni waratibu wa sensa wa mikoa na wilaya zenye maeneo ambayo yamechaguliwa kwa ajili ya sensa ya majaribio. Maeneo yaliyochaguliwa kwa ajili ya sensa ya majaribio ya mwaka 2021 yamezingatia vigezo mbalimbali vya kitakwimu, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo yana miundombinu migumu kufikika, Jamii ambazo ni vigumu kutoa ushirikiano, maeneo yanayokuwa kwa haraka na maeneo ambayo yalikuwa na changamoto zaidi kipindi cha sensa ya mwaka 2012. Kazi ya ukusanyaji wa taarifa za sensa ya majaribio inatarajiwa kukamilika tarehe 19 Septemba mwaka 2021 na ripoti itakamilika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2021. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.